Mtazamaji wa SQF TV, habari yako ya asubuhi, karibu sana katika magazeti ya asubuhi ya leo. Tumeshafikisha nusu mwezi tarehe 15 Oktoba 2024.
Kabisa kabisa.
Tunaingia Novemba kesho kutwa tu, tuna muda mchache. Kwa hiyo tujiandae vyema, tukaribie, tuendelee katika uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba 27.
Za mitaa.
Mimi naamini umeshaanza kujiandikisha.
Ya, mimi nimeshaanza, nimemaliza.
Umeshajiandikisha kabisa kabisa ya.
Na Jumapili hiyo wanafunga kujiandikisha.
Wanafunga, yes, uandikishaji.
Kwa hiyo kama hujapata fursa hii ya kwenda kujiandikisha, basi muda bado upo, nafasi ni yako. Jongea katika sehemu za kujiandikisha, ziko nyingi na wapo mezani kwa ajili ya kukuhudumia.
Na una uhakika una akili timamu wewe?
Sasa hapo ukumbuke afya ya akili ina nani sana.
Kwa hiyo inamaanisha wewe utaruhusiwa kupiga kura.
Wewe wasema, lakini afya yangu ya akili
Afya yako akili ipo salama.
sio sana.
Lakini ipo. Lakini unaweza kusema kabisa na ukajua kabisa mimi namtaka mtu fulani.
Anaweza nikajua kabisa mimi ni Mtanzania kabisa, nina umri zaidi ya miaka 18 na kuendelea.
Na wewe ni Mtanzania kabisa. Huenda sio Mtanzania.
Lakini miaka yangu ni zaidi ya 18.
Lakini nasikia tetesi mtaani kuna watu wanafanya uandikishaji wa majina kwa watu ambao hawajafikisha umri wa miaka 18. Yaani ni kuanzia wanafanya 17, wenye umri wa miaka 17 ambao wanaelekea miaka 18 wanaanza pia kuandikishwa.
Jana nisikia.
Miaka 16 wanachukua watu ili lile daftari lijae, ili mwenyekiti akichaguliwa na watu kama 30 anaamini ameshinda kuliko kuchaguliwa na watu watano, kwa sababu kila mtaa, unajua mtaani sio kwamba kuna mitaa mingine watu hawapo wengi sana, alafu waliokwenda kujiandikisha ni wachache sana, na sijui kwa nini watu wengi wanapuuzia hili swala la kwenda kujiandikisha.
Sababu ziko nyingi. Yawezekana bado hajapata elimu nzuri ya uchaguzi. Lakini jingine yawezekana mtani kwake hajaona faida ya ule uongozi. So kichwani mwake anasema ya nini kujisumbua kwenda kujiandikisha.
Lakini kama ulikuwa unaona hakuna faida yoyote ya kile kinachofanyika na uongozi uliopita, si wewe una maamuzi ya kuchagua kiongozi mwingine ambao unadhani anaweza kaja kuwa sahihi?
Mimi na maamuzi, lakini maamuzi yangu lazima yawe na group la watu. Yaani kwa mfano mimi sasa hivi nasema maamuzi yangu ni kumchagua Pendo Goodson. Siwezi nikamchagua sasa hivi mpaka serikali nzima iseme sasa tunaye tukachagua. Sijui umeelewa. Na ndio maana uchaguzi unafanyika mara moja baada ya miaka fulani.
Kwa hiyo watu wengi na maamuzi ya watu wengi. Sawa. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema kutoka ufundi gereji hadi msaidizi wa IGP, miaka 40 jeshini, mitihani kumchunguza Kachero, mwasisi kanda maalum Dar es Salaam, mtoto wa vitani Kagera. Endelea katika ukurasa namba 4.
Huyu ameupiga mwingi sana.
Nilikuwa nasubiria ipite. Twende.
Huyu ameupiga mwingi sana. Kutoka fundi gereji mpaka msaidizi wa IGP.
Na hichi kitu ni kikubwa sana hapa na tu inspire zaidi. Kuna watu maarufu ambao wametoboa leo hii, walikuwa ni watu wa chini sana, wanafanya shughuli za chini sana, lakini leo hii wanamiliki vitu vikubwa. So unaambiwa usimdharau mtu yoyote kwa sababu hujui kesho yake. Lakini katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii anasema Samia, tusichukulie poa uchaguzi wa serikali za mitaa kama vitu tulivyotoka kuzungumza jamani. Tusichukulie poa Mtanzania. Nenda kajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Hakikisha unapoenda kujiandikisha ni kwenye mtaa wako. So unatoka mtaa fulani, tuseme kwa mfano unakaa hapa Njiro, mtaa unaitwa labda mtaani kwenu huko panaitwaje?
Huku sisi tunapaita TANESCO.
TANESCO. Kutoka TANESCO ukaenda Uzunguni, hapa pa style unatoka uende ubaki pale pale TANESCO ujiandikishe, na uandikishaji wapo kila kisehemu. Yaani sio kwamba unaenda unakaa lisaa lizima, hapana, hata dakika 5 haichukui.
Kila mtaa wapo.
Unajiandikisha kwa usahihi, jina lako kamili, na wapo kutosha na maendeleo, na wana akili timamu na wanajua kusoma na kuandika.
Na wapo wa kutosha kabisa.
So mtazamaji na msikilizaji, sasa hivi wa SQF TV, hakikisha unafanya maamuzi ambayo ni sahihi. Usisubirie kusukumwa jamani. Hii ni nafasi yako, nenda kajiandikishe. Lakini katika gazeti hili la Mwananchi Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kutoka 1934 Malecela ana mazito haya. Huyu alikuwa ni waziri mkuu wa Tanzania kutoka 1990 mpaka 94.
Mimi nagusa gazeti la Habari Leo, anasema Samia tusiuchukulie poa uchaguzi mitaa. Asema utatoa taswira ya uchaguzi mkuu. Aeleza umuhimu wa vijana, asema walipo yupo.
Walipo yupo.
Yupo.
Mama akasema.
Mama akasema, mama anaunga mikono vijana kwamba walipo basi vijana wachangamkie fursa hiyo. Hiyo sentensi ni kubwa. Kama wewe ulipo na mimi nipo, ina maana ukipata tatizo niko kukusaidia.
Nipo kukusaidia.
Lakini pia ukifanikiwa nipo kukupongeza.
Wow, ni jambo jema sana kwa ajili yetu.
Kwa ulipo nipo, ni kauli nzito. Vijana tutumie hiyo fursa. Lakini habari nyingine katika Habari Leo anasema asifu maono ya Nyerere. Hiyo ni Mama Samia bado anasema. Dr. Mwinyi ampa tano Samia falsafa ya Mwenge.
Ndio.
Mambo yanakwenda nani, jana Mwenge umekabidhiwa kwa JWTZ wanaopeleka kileleni mlima Kilimanjaro kwa ajili ya kuuzima.
Yes. Ndio.
Na jana ndo ilikuwa mzunguko wake wa mwisho.
Mzunguko wake wa mwisho.
Baada hapo sasa Mwenge
Na Kagera imeinuka kidedea.
imeinuka kidedea katika mbio za Mwenge wa Uhuru.
Ndio, kwa mwaka 2024.
Na 24. Na tukumbuke kwamba Mwenge wa Uhuru lengo lake ni kuzindua miradi mbalimbali pamoja na kukagua. Sio tu kuzindua, kuzindua na kukagua miradi. Kwa hiyo kama mradi wako umekaa vibaya, basi yule mkuu wa mbio za Mwenge ataupiga chini.
Ndio. Katika gazeti la Majira anasema Samia ataja mafanikio vita dawa za kulevya, asema ongezeko dawa zilizokamatwa watumia kielelezo cha serikali kuongeza umaskini, azungumzia uendelezaji miradi uchaguzi. Habari hii unapata katika uchaguzi, habari hii unapata katika ukurasa namba 4. Lakini Rais Samia, Daktari Mpango waongoza wa Tanzania kumbukizi ya Nyerere, Tanzania kuzipiku kwa rada nchi za Afrika Mashariki ya Kati. Lakini habari nyingine, ukatili wa kijinsia Kilimanjaro, polisi waja na mkakati mpya. Yaani ukatili umezidi kuongezeka na ni upo. Hata tukio tu limetokea hivi juzi la mtoto wa miaka 11 kuchinjwa na kuwekwa kwenye beseni na kutupiwa chini ya kitanda. Na watu walifanya maamuzi magumu sana hapa Arusha. Watu kuvunja nyumba ya muhusika, akatoa vitu vyao.
Walivunja meza, walivunja nyumba.
Lakini kibaya zaidi kilichotokea ni kwamba watu wengi waliona risiti wakadhani labda huyo mtu anaua watu. Yaani na hizo nalizo ulizani ni zile death, unataka death nini? Zile karatasi mtu akishakufa zile.
Karatasi za anaandika kwamba huyu amekufa tarehe ngapi.
Ehe. Sasa watu walivyoona vile wakadhani huyu ameshaanza kufanya mauaji toka mwaka 90. Kumbe zile karatasi zilikuwa zinaonyesha ni kwamba watu wanasema kwamba yule jamaa, yule mbaba alikuwa ni kiongozi wa kifamilia ambaye wa kabila fulani huko, kwamba kila tatizo linapotokea la msiba labda nini wanachangisha pesa. Lakini sasa kiasi kilichoonekana watu wakashangaa, mbona hichi kiasi ni kidogo sana, lakini kumbe miaka 90 ilikuwa ni kiasi kikubwa. Katika gazeti la Majira, mtazamaji ukitaka kupata habari kamili nunua gazeti la Majira.
Lakini nagusa gazeti la Jamhuri. Jamhuri kauli mbiu yao anasema tunaanzia walipoishia wengine.
Gazeti la kijani hilo. Sio la kijani, Jamhuri, Uhuru ndo la kijani.
Anasema Jamhuri sio la Uhuru ndo la kijani, lakini Jamhuri anasema tunaanzia walipoishia wengine. Anasema tunakukumbuka tokea 1922 mpaka 1999.
Leo hii watoto waliozaliwa 99 wana miaka 25.
Leo ana miaka 25. Anasema Watanzania wajiulize, akumbukwe siku ya kuzaliwa au siku ya kufa kwake? Kwamba wewe je, kipi cha muhimu kwako? Ulipozaliwa au ulipokufa? Tunakukumbuka kwa lipi?
Umeacha alama gani yani? Ndo maana yake.
Ewa.
Ndio hivyo tunasisitiza sana sana sisi binadamu tuhakikishe tunaondoka tumeacha alama gani nchini au kwa jamii yako iliyokuzunguka.
Lakini
So ile kila mtu anasema bora bora liende. Lakini umeacha kitu gani? Umefanya kitu gani kwa jamii? Ndio.
Kuna usemi hapa mmoja mzuri sana. Huu ulitolewa na Bwana Ibn Batuta mwaka 1313 kabla ya kuzaliwa Yesu.
Ndio.
Anasema Tutakapofariki dunia, kamwe msitutafute kwenye makaburi ya marumaru yaliyopakwa chokaa, bali tutafuteni ndani.
Ngoja. Nanili. Shetani kaingilia kati.
Anasema tutakapofariki dunia, kamwe msitutafute kwenye makaburi yenye marumaru yaliyopakwa chokaa, bali tutafuteni ndani ya mioyo yenu ya wale tuliowasaidia kuboresha maisha yao.
Wow, ni kitu kikubwa.
Hilo ni jambo
Na nadhani kila mmoja moyoni mwake anazidi kumwenzi hayati Julius Nyerere, hata kwa wale ambao hawakuzaliwa miaka hiyo, hata leo hii waliozaliwa watoto 2000 bado wanasema Nyerere alikuwa kiongozi mzuri, lakini hawakuwepo, lakini ni ile historia ambayo wametoa kwa wazazi wao hapo nyuma. Na kikubwa ambacho tunazidi kuwaasa pia ni viongozi wetu waige mfano wa hayati Julius Nyerere. Alikuwa kiongozi mmoja mzuri sana, alitetea haki, lakini pia aliondoa ukabila.
Ya, kabisa kabisa.
Tunaona sasa hivi mambo yamekaa fresh kabisa, tunaishi kwa amani na upendo.
Ukabila umeisha kabisa. Namalizia na habari ya mwisho hapa katika ukurasa namba 15 gazeti la Jamhuri, walipoishia sisi ndo tunaanzia. Anasema tohara ya zua balaa. Wapi huko? Daktari feki ajikusanyia fedha kijijini akijifanya mtaalamu wa tohara. Mmoja atahiliwa kwa mkasi, ashonwa kwa sindano ya nguo baada ya malipo ya kuku.
Dunia imeisha ndugu zanguni.
Daktari amekula kuku akamshona mtu na sindano ya nguo.
Du. Sindano ya nguo najua mtazamaji unaijua, ile ambayo tunaweka kauzi kadogo kale jamani, yale ile inauzwa sijui 100 sijui ni 200. Serious?
Lakini sasa baada ya kushona na sindano ya nguo, unajua nini kilichotokea? Apata maambukizi ya tetanus na kulazimika kutumia takribani shillings milioni 1 hadi kupona.
Kwani hawa watu uoga waonekani?
Kwa sababu kumbuka ile sindano ya nguo haijauliwa bakteria wowote, haijauliwa virus yoyote, na hivyo anapokwenda kuitumia lazima tu yule mtu atapata magonjwa.
Ndio. Ndio. I say it's too bad kwa kweli.
Na kwa sababu ni
Watu wazidi kuliangalia hili swala maana
na kwa sababu ni nani tete
kuku jamani.
yani kweli kabisa umenunua tetanus,
Sio ni kwa tunacheka kwa furaha, lakini yani mtu kwa ajili ya kuku wa shilingi 7,000 unaenda kuharibu hayo yote na pesa imetumika kwa zaidi ya milioni 10 na kwa ajili ya kumtibu mtoto.
lakini naonea huruma wale wamenunua tetanus kwa kuku. Alafu baada ya kununua tetanus kwa kuku, sasa kuku ile madhara ya kununua tetanus kwa kuku, wanafanya matibabu ya shilingi milioni 1. Inaumiza, inaumiza, inaumiza sana. Wazazi tuwe makini, tuwe makini, lakini pia
Tuwe makini kwa kweli, ndio maana tohara zinafanyika sana sana hospitalini.
mtu basi akija kutoa huduma, atoe huduma mahali ambapo panahusika.
Mumjue ni salama na husika na amethibitishwa.
Angeenda dispensary. Yes, yes.
Yes, ili masuala la kila mtu anajichukulia uamuzi, mimi nafanya shughuli fulani, alafu kuna hii system, ndio maana matapeli wamezidi kuongezeka sana wengi. Na ndio maana unasikia huyu alikuwa ni mkurugenzi wa sehemu fulani amekuja kutapeli kijiji fulani. Ni wanasema kuvaa kwako vizuri kunaficha umaskini wako.
Umaskini.
Kwa hiyo mtu anapovaa vizuri, unajua mimi hapa nikivaa vizuri nikapendeza, na vile viatu turefu tunasemaga, nika yani sina gari lakini nimevaa smart. Nikaja sehemu hii nikasema mimi ni mtu fulani natokea sehemu fulani, nikachanganya na Kiingereza, hapo ndo umepoteza watu wengi. Kwa hiyo nitajivunia pesa nyingi, na wanatumia njia mbinu hizo watu wengi sana wa vijijini. Hata pia kwa mjini ni asilimia chache, lakini sana sana ni watu wa vijijini, kwa sababu nadhani watu wa vijijini wengi wao hawana elimu, ndio maana wanaenda kuwapotosha kwa namna hiyo.
Lakini tu tuwakumbushe wananchi kwamba siku hizi kila mtu ana kitambulisho. Kwa hiyo mimi nadhani jambo la heri kabisa, mtu akija kwako, basi kama anahitaji kukupatia huduma, mwambie akupatie kitambulisho, na kile kitambulisho kisome vizuri.
Yes. Kitambulisho ni muhimu. Kama uelewi, jirani yako akusaidie.
Ukisoma basi mwite jirani au mtafute hata kiongozi wako wa mtaa, wa kijiji, wa kata, watakusaidia, watakusaidia, watakusaidia.
Lazima utaona tu anasuasua, anaondoka. Hii ni hatari na inaweza kapelekea kifo. Ndio maana vitu kama hivyo vinasababisha magonjwa kama hivyo, lakini pia vinasababisha Mtu kufa jamani. Kwa hiyo tuwe makini. Nikimalizia na gazeti la Mwananchi asubuhi ya leo katika magazeti asubuhi ndani ya SQF TV, msitupeleke kubaya. Rais Samia anasema hivyo katika Mwenge anapo habari kubwa hapa inaonyesha anakabidhiwa Mwenge JKT JWTZ katika kupeleka mkoa wa Kilimanjaro katika kilele. Tuhuma za ubepari zilivyomtesa Sokoine, lakini kizungumkuti kiwanda cha korosho Kisarawe. Utata asili ya neno ndafu kwa Wachaga. Hey, la jamani, tushazoea ndafu ni ndafu tu. Yes, mimi nimemaliza asubuhi katika magazeti na Mwananchi.
Mimi namalizia na Wamachinga, sauti ya wanyonge anasema Daktari Samia, walipo vijana nami nipo. Kauli ngumu hiyo, kauli nzito, kauli inabeba umiliki.
Umiliki wa kitu.
Kwa mantiki nyingine, ulipo nipo.
Nipo. Kama kivuli.
Ukipata shida niko kukusaidia.
Kama kivuli mzee, yani nikigeuka wewe mama uko nyuma yangu kwa ajili ya kutulinda vijana.
Lakini ukifanikiwa niko kukupongeza. Kwa hiyo alipo tupo. Vijana tutumie kauli hiyo kama fursa ya maendeleo. Ahidi kushikana nao bega kwa bega, afafanua namna alivyochagua vijana wengi serikalini. Kina Biteko hao wote wameingia humo ndani. Waziri Ridhiwani atoa taarifa ya miradi 16 ya bilioni 8.6 ya kataliwa na Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Mapendekezo ya wakimbiza mwenge kufanyiwa kazi.
Ndio.
Tukumbuke kwamba Mwenge wa Uhuru kazi yake kubwa ni kukagua na kuzindua miradi.
Ambapo Kagera iliinuka kidedea kwa mwaka 2024 jamani.
Kidedea. Sasa kati ya miradi yote miradi 16 ambayo yenye thamani ya bilioni 8.6 imekataliwa.
Kwa nini?
Haijakidhi vigezo na viwango.
Vigezo. Kwa hapa inarudiwa.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine lazima irudiwe.
Sawa.
Mimi namalizia na habari ya mwisho kabisa hapa katika gazeti hili la Wananchi sauti ya wanyonge, anasema Puma yagawa mitungi 1000 kampeni ya nishati safi
Bado uhamasishaji wa ni kutumia nishati safi na salama inazidi kuendelea everywhere until tunatumia nishati hiyo kwa Tanzania wote.
inaendelea.
Nikushukuru sana mtazamaji wa SQF TV kutazama magazeti na kupata kile ambacho tumekuandalia asubuhi ya leo.
Naam.
Lakini tuzidi kukusisitiza Oktoba, kuanzia Oktoba 28 mpaka Novemba 1 tunakupo kule Mnazi Mmoja Zanzibar kwa ajili ya matibabu kwa watoto wanaosumbuliwa na mdomo wazi ama mdomo sungura.
Mnazi Mmoja. Naam.
Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki nasi, mimi hapa ninaitwa Pendo Godson.
Na langu jina ni Elitwaza Togolani Alvin. Hadi kesho tena, karibu na siku njema.